Yule atakayeguswa basi bila shaka naambiwa mkono utoao ndio ubarikiwao zaidi. Tukisonga mbele, shirika la kimataifa la usalama wa uvuvi kwa ushirikiano na shirika la kimataifa kuhusu maslahi ya wavuvi na mabaharia Stella Maris limeanzisha mafunzo ya usalama yanayonuiwa kuwalinda wafanyikazi baharini. Mafunzo hayo yanalenga kukabiliana na changamoto za baharini kwa wafanyikazi. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Chuda, kaunti ya Mombasa, mwakilishi wa shirika la Stella Maris Jonathan Hard alisema kuwa wengi wa mabaharia hupitia changamoto nyingi na wengine hata hutelekezwa baharini. Alex Ria ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufuo wa Mombasa alitoa wito wa vituo bora na mafunzo zaidi ili kuboresha shughuli za uvuvi.
We make sure that seafarers know their rights, they know how to check their contract, and they can flag concerns early before an abandonment happens, such as wages not being paid on time, lack of food and water provided by the ship's owners. So if we can help educate seafarers to reduce their risk, then we can reduce the number of abandoned vessels and the number of seafarers who find themselves in these terrible conditions.
And the Stella Maris is also working together with the KMA and giving not only pastoral care, but as well giving, we are working on a curriculum that we hope will be able to teach the beach management unit.
Na tunaomba pia tupate modern fishing gears ambazo zitatuwezesha kwenda huko mbali kutafuta samaki.